Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Saratani ya macho ni janga kwa watoto iwapo itachelewa kutibiwa na inaweza kusababisha upofu hata kifo, na kuwataka wazazi kuwapeleka watoto wao hospitali mapema pale wanapoona dalili za kengeza au uvimbe kwenye macho ya watoto. Hayo yamesemwa Mei 17 jijini Dar es Salaam na daktari bingwa wa macho anasanyiwa wakati wa uchunguzi wa saratani ya macho kwa watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya kimataifa ya saratani ya macho kwa watoto.
Hizo weupe kwenye jicho moja au yote mawili, na weupe huu huwa pale mwanzo haui wakati wote. Weupe huu unaonekana zaidi usiku wakati taa zimezimwa, basi unaona kuna kitu kinang'aa kwenye jicho, na wakati mwingine kinatokeza, wakati mwingine hakitokezi. Kwa hiyo mama atakapoona dalili hiyo mapema aende kwa daktari. Na kengeza kama tulivyosema, nayo ni dalili kuu mojawapo, na dalili hizi za mapema ndio tunataka watuletee watoto katika hizo dalili. Mama akiona kengeza asifanye kwamba hii ni kengeza ya kawaida, ampeleke mtoto akaangaliwe. Na bahati mbaya ni kwamba hizi dalili za weupe na kengeza zinafanana na magonjwa mengine vile vile. Kwa hiyo ina maana daktari wa macho akiangalia ndiye atajua kama hii ni saratani, hii ni mtoto wa jicho, au hili kengeza la miwani na sio kengeza la saratani.
Naye daktari bingwa wa macho wa hospitali hiyo Judith Mwenda amesema ugonjwa huo unatibika na kupona kabisa iwapo utagunduliwa mapema na kuanza kufanyiwa matibabu.
Katika saratani hii ni kwamba kuna magonjwa ambayo yanafanana na hii saratani. Kama nilivyosema kwamba kati ya watoto 15 mpaka 18,000 sasa kukuta mgonjwa mmoja mtoto mmoja ndiye anakuwa na shida hiyo. Lakini pia ugonjwa huu japo huko ni rare, lakini unatibika kwa 100% kama mgonjwa mtoto atawahi hospitalini. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii screening kwa sababu kwanza kuwe na uelewa wa ugonjwa huu kati ya kwa wazazi, walezi au watu wa wafanyakazi wa afya ili kuweza kuzuia vifo kwa watoto. Kwa vile ugonjwa huu unatibika iwapo mgonjwa atakuja mapema hospitalini kwa sababu ya matibabu. Kama tumeamua kufanya hii screening na kutoa, yani kuweka awareness kwa wazazi na kwa wafanyakazi wa afya ili kuzuia vifo vya watoto ambacho tunaweza yani kuzuia vifo ambavyo vinaweza vikazuilika sababu kutokana na ugonjwa huu ambao upo.
Baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamefanyiwa uchunguzi nao wamesema.
Ali, nimepata taarifa, nimepigiwa simu na mamangu kwamba kuna saratani ya macho kwa watoto na mtoto wangu ana matatizo ya akipigwa na jua tu huwa anatoka machozi. Kwa hiyo nikapelekea kuja kumleta mtoto na tumeshafanyiwa sasa hivi vipimo, ameshapata, tunasubiria majibu.
Subscribe MCL Digital.